Kwambia wakati nilipokuwa, Mola akinijalia, wa pili nitamuoa. Sasa Mola kajalia, wakati umefikia, wa mke kujiongezea kama ilivyo sheria. Kwa kupata suna ya nabia, umati alotwambia. Kwa kupata suna ya nabia, umati alotwambia. Wanaume wajibu kuoa kama walotangulia. Wanaume wajibu kuoa kama walotangulia. Wawili mwanzo kuoa, watatu kujiongezea, wanne mwisho kukomea. Amri kapanga jalia. Wawili mwanzo kuoa, watatu kujiongezea, wanne mwisho kukomea. Amri kapanga jalia.
Maisha hali duni, wataka ongeza mke wa nini? Kwanza kaa chini na utafakari akili. Mimi nilo ndani, maisha mtihani huoni. Kuna yetu tafarani, hali zetu masikini huani. Mimi nilo ndani, maisha mtihani huoni. Kuna yetu tafarani, hali zetu masikini huani.
Sikuruhusu mume wangu kuniongezea mke mwenzangu, kama ni sheria ya Mungu ni kwa wengine si kwangu.
Alishalipanga karimu wetu sisi Islamu, kwa mwenye uwezo, kwa mwenye uwezo inamlazimu kutimiza suna yake Rasuli, na kwetu si haramu.
Sunna zote alizosema Mola jalia, uliyoiona kwako wewe ni hiyo kuoa. Sunna zote alizosema Mola jalia, uliyoiona kwako wewe ni hiyo kuoa. Kwangu mimi haiwezekani nirudishe nyumbani, nimechoka na kauli zako za kihuni, sitaki mie uoe, nakwambia ujijue, niondole mayowe, kama umenichoka nitoe, tena uache lako hashuo, uwezo gani ulonao? Tena uache lako hashuo, uwezo gani ulonao?
Maisha hali duni, wataka ongeza mke wa nini? Kwanza kaa chini na utafakari akili. Mimi nilo ndani, maisha mtihani huoni. Kuna yetu tafarani, hali zetu masikini huani.
Pangamanani kalisema kitabuni, kwenye kitabu Qur'ani, mwachie mume waoe, thawabu wazichukue, wewe ukimzuia dhambi utajipatia.